Ni kwa kipindi kirefu sasa ukanda wa Bongo, nikimaanisha Tanzania, hasa katika kiwanda cha Bongo Flava, tumekuwa watumwa na miziki ya watu. Lakini si kuwa watumwa na miziki ya watu tu, bali pia kuwa watumwa na baadhi ya watu. Hapa namaanisha kwamba kuna kipindi ilikuwa tukidharaulika sana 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 ukanda wa Afrika Mashariki, hasa Bongo Flava, kwamba hata kama utafanya collaboration na msanii yeyote awaye wa nje, basi utalazimika kumbembeleza mno msanii huyo, na wakati mwingine asiposti kabisa hata kazi ambayo mmefanya kwa pamoja. Afrika Mashariki tumekuwa tukichekwa sana kulingana na lugha ambayo tunaitumia, huku wakiamini kwamba Kiingereza basi inaweza kuwa ni njia rahisi zaidi ya kupenyeza muziki kimataifa. Lakini kinachoendelea kwa sasa ndani ya Bongo Flava na muziki wetu kwa ujumla imekuwa ni habari nyingine ya tofauti kabisa, na nadhani hata wale waliokuwa wakipiga ngenga, wakichonga ngenga, wakizungumzia vibaya Bongo Flava, naamini watakuwa wamefiata kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu hawana jipya watakalolizungumza tena, hawana namna ambavyo watakuja kutueleza ni kitu gani ambacho labda watatusema ama wametuzidi mpaka sasa. Miongoni mwa vitu ambavyo vimejitokeza na vimethibitisha hilo ni collaborations nyingi za Bongo Flava ambazo zimevuka mipaka ya kimataifa, lakini pia singles pia za Bongo Flava zilizovuka mipaka ya ndani na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa mfano tukiangalia goma la Komando la Mavokali, goma ambalo limechezwa karibia kana mataifa mengi zaidi duniani. Ukija Mama Tetema ya Rayvanny akiwa na Maluma, ukija Shu ya Diamond Platnumz, Single Again ya Harmonize, kuzungumzia baadhi ya nyimbo chache tu. Lakini Mia More ya Marioo ilifanya poa sana mwaka 2021 22, I mean mwaka 2022 23, ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya poa sana. This time around Harmonize amevunja rekodi nyingine tena kwa namna ambavyo ni ya kitofauti kupita kawaida. Tunafahamu na wote tunajua namna ambavyo wasanii wetu wamekuwa wakistruggle kutafuta collaborations za nje na namna ambavyo wao ndio walikuwa wakihangaika kuposti. Kwa mfano Mnigeria ukifanya naye collaboration ataposti tu kwenye Insta story ama asiposti kabisa, alafu mzigo unatembea na yeye anaondoka na mambo yake. Lakini si hivyo kwa Harmonize. Alituintroduce awali kwamba ngoma yake ya I Made It amefanya na Bobby Shmurda, moja kati ya rappers wakali sana kutoka Marekani. Baadaye ikaonekana mistari ya Bobby Shmurda imefutwa, so ina maana hakuwepo kwenye ile original version. Baadaye tukaja kuwaona tena wakishoot pamoja, wakiandaa video na mambo kadha wa kadha, jambo ambalo lilikuja kutuonyesha kwamba kumbe jamaa ndiye ambaye yuko very excited kuliko hata Harmonize. Hii ndo tunasema international ways ama international level. Sasa si hivyo tu, baadaye akaja kutuachia cover Harmonize kwamba Ijumaa ya tarehe 26 ngoma hiyo inaachiwa rasmi, na sio Bobby Shmurda peke yake, bali kuna Bien kutoka Kenya pale. Baadaye akasema this year is not new anymore, tayari tarehe 26 na kuja Marekani, akaweka Tanzania, Marekani pamoja na Kenya, kitu ambacho kimekuja kuziba midomo ya watu wengi sana, hasa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ni baada ya kuona ukurasa wa Bobby Shmurda umeposti tena kwenye official post. Aliweka picha ya cover ile ile ambayo Harmonize ameiposti na baadaye akaandika maneno ambayo yanaashiria kitu kinachokuja. Akaweka this Friday Tanzania features United States of America, hashtag 2024, hashtag worldwide Shmurda, hashtag international Bodman. Umeona? So ni wazi kabisa kwamba jamaa mwenyewe ameappreciate collaboration na akiandika kwamba Ijumaa hii Tanzania na Marekani vinaungana pamoja, na hii mwaka 2024 ni sehemu ya Bobby Shmurda kwenda duniani zaidi. So it means kwamba jamaa huyu hii collaboration haichukulii for granted, haichukulii easy easy, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini inampeleka kimataifa zaidi. So si Harmonize peke yake anaenda kimataifa, wala si Bien peke yake, bali ni hata Bobby Shmurda mwenyewe anaamini kwamba kupitia hii collaboration anaenda kimataifa zaidi. Harmonize akaweka comment pale chini akasema another level, alafu akasema this is big love, ali repost hata yeye mwenyewe.
Kwenye Insta story yake. Haikuishia hapo. Bien naye kutoka Kenya naye akaweka cover hiyo hiyo, alafu akaandika hivi 2024 here we go, akaweka alama ya petrol station, the world of fire na jet, ikimaanisha kwamba hii ni moto, ni fire inaenda kulipuka soon. Lakini pia akaweka alama ya ulimwengu, the world, kwamba wanaenda kwenye dunia zaidi. Alafu chini akaandika hivi Konde Boy from Tanzania, a man and bald man from Kenya, kwa maana ya yeye mwenyewe bwana Bien. Alafu baadaye akasema Bobby Shmurda, ambaye pia na yeye alimtag pale Bobby Shmurda, ambaye huyu anatoka Marekani, alafu akaandika I made it out Friday, akamtag Harmonize, akaitag na Konde Gang. So hii ikawa ni ishara ya moja kwa moja kwamba yes, ina maana hawa jamaa wote wawili ambao wamepewa nafasi ya kushiriki katika ngoma hii, na wao wako very excited na kile kinachoenda kutokea, na wao wenyewe wanasubiri kwa hamu zaidi jambo hili ambalo linaenda kutokea. Si kitu kidogo kwa ukanda wa Afrika Mashariki, hasa Tanzania, kupewa shavu, lakini pia na heshima kubwa kama hii ambayo Bobby Shmurda ameitoa, lakini pia Bien ameitoa. Tunafahamu Sauti Sol sio kundi dogo. Sauti Sol ni miongoni mwa groups ambazo zimekuwa na heshima kubwa sana Afrika na duniani kwa ujumla. Shows zao zinajulikana vizuri kabisa, wanafahamika namna ambavyo wamekuwa na ushawishi, wanafahamika namna ambavyo wamekuwa na nguvu, lakini pia si hayo tu, bali pia wanafahamika vizuri zaidi kwa records na album zao ambazo wameuza vyema zaidi kimataifa. So hili sasa tukasema Konde Gang bana wameramba dume, Konde Gang wamelamba dume katika hili, lakini pia Harmonize zaidi yeye ndiye mbeba maono, tunalifahamu hilo. So hayawezekana ama anaweza tukathibitisha sasa moja kwa moja kwamba katika hili Mwamba kapambana vilivyo, ameiheshimisha nchi, lakini pia ameiheshimisha Konde Gang yake ambayo watu wengi hawakuamini kama hilo lote lingejitokeza. Mwanzoni wakati anashare hizi clip, lakini pia anavyoshare Insta story kuzungumza kwamba kuna jambo kubwa linakuja Tanzania na Marekani, akiwemo Nicki Minaj, watu wengi walimchukulia easy wakisema jamaa tumeshamzoea, ni mzee wa drama, mzee wa kujimwambafai, kujikweza na mambo kadha wa kadha. Na bahati mbaya zaidi likathibitika hilo mara baada ya kuahidi kuachia album mbili ndani ya mwaka 2023 na kuachia album moja pekee. Ina maana hakutimiza kila alichokuwa amekiahidi. Basi hapo maneno yalizungumzwa mno, huku wengine wakisema albamu iliyoachiwa ina nyimbo nyingi ambazo zilikuwa tayari zimekuwa released, hivyo ni mkusanyiko wa nyimbo na si album yenye ubora huo. Na yeye mwenyewe Harmonize alithibitisha kwamba tunatarajia album nyingine ya kimataifa kutoka kwake mwenyewe. So kukawa na mkanganyiko mkubwa sana kwamba yes, jamaa tumeshazoea ni mtu wa maneno, he's always speaking the words, actions zinakuwa chache zaidi, muda mwingi yeye words ndo huwa zinaenda zaidi kwenye jamii, lakini this time around design kama amekuja kutu prove wrong, amekuja kututhibitishia kwamba hatukuwa sahihi na tusimkadirie mtu awaye yeyote katika kiwanda cha Bongo Flava ama katika ulimwengu wa muziki, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Mwamba amejitahidi kadri awezavyo kupenya na kutangaza muziki wetu wa Bongo Flava. Album ya Visit Bongo inaendelea kufanya poa na imewavutia watu wengi ambao wanaamini katika muziki mzuri, lakini pia tunafahamu hakuna kizuri kinachokosa kasoro ama kinachokosa critics. Watu wali criticize. Sasa tunaisubiri hiyo I Made It ya Bobby Shmurda pamoja na Bien kutoka Kenya. Maoni yako ni muhimu, acha kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.